Andika kumkaribisha Roho Mtakatifu katika mawazo yako ili kuyabadilisha maisha yako. Kumkaribisha Roho Mtakatifu katika mawazo yako ili kuyabadilisha maisha yako. Kumkaribisha Roho Mtakatifu
Katika
mawazo yako ili kuibadilisha maisha yako. Kumkaribisha Roho Mtakatifu katika mawazo yako ili kuyabadilisha maisha yako. Mstari ambao tunakwenda kusimama nao ni Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili nasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana alibariki neno lake. Viko vitu vichache ambavyo ningependa nizungumze kwenye hili eneo ambalo ni so sensitive sana kwenye maisha ya Mkristo. So sensitive. Ulivyo ni matokeo ya unavyowaza. Ulivyo ni matokeo ya unavyowaza. Nikitaka kukubadilisha, ninapaswa nikubadilishe unavyowaza. Hakuna kinachoweza kufanyika kama mawazo yako, fikra zako hazijabadilika. Hakuna kinachoweza kufanyika. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, anavyowaza kwa kurudiarudia ndivyo alivyo, sio aombavyo. Unaweza ukaomba sana, unaweza ukafunga sana, unaweza ukajitaabisha sana, lakini kama haujatengeneza mikakati ya kubadilisha unavyowaza, si rahisi kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo hii si ishu ya maombi mengi, hii si ishu ya namna ambavyo unafunga, hii si ishu ya namna ambavyo unajikita sana. No, ni mkakati ambao unapaswa kuwa nao kubadilisha unavyofikiri au unavyowaza. Na Wakristo wengi kimewekwa pembeni hicho. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kubadilisha maisha yako, badilisha kwanza unavyowaza. Unataka kubadilisha biashara yako, Chochote hakiwezi kubadilika kwenye maisha yako kama hujabadilisha unavyowaza au unavyofikiri. Hakuna kinachoweza kubadilika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumesoma mstari wa Paulo akiwaandikia Warumi. Anaanza kwa kuambia, basi ndugu zangu. Anaposema ndugu zangu anamaanisha kaka na dada zake, kaka. Kwa hiyo ni ujumbe wa kanisa kwa watu waliookoka. Alafu kuna kitu anaanza sema nao si maana naomba kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ameweka full stop. Cha kwanza anachoanza kuwasihi na kuwaomba watu ambao ni Warumi, na ni ujumbe ambao pia unatufikia sisi, ni namna wanavyoweza kubadilisha au namna wanavyoweza kutoa miili yao kuwa sadaka. Hawa ni watu waliokoka, sio wapagani. Ni mtu ambaye ameokoka ndiye anasukumiwa huu ujumbe. Anasema atoe mwili wake kuwa sadaka au kuwa dhabihu. Anasema ndio ibada yao yenye maana. Paulo anatumia lugha ya Agano la Kale kuhusu sadaka za wanyama. Maana kwenye Agano la Kale walikuwa wanatoa sadaka za wanyama, wanatoa kondoo, wanatoa mbuzi, wanatoa ng'ombe. Maisha ya utoaji wa sadaka kwa Agano la Kale ilifuatana na utoaji wa sadaka za wanyama. Kwa hiyo anatumia lugha ya Agano la Kale kuhusu sadaka ya mnyama kuonyesha wazo la waumini kuyatoa maisha yao kwa Mungu kikamilifu. Sadaka zilizokuwa zinatolewa zilikuwa zinawakilisha wale waliokuwa wanatoa ile sadaka. Hata walipokuwa wanafanya dhambi, wanaweka mikono juu ya wale wanyama, wanatoa matamko, yule mnyama anachukuliwa anapelekwa nje, tayari anakuwa ni mnyama ambaye tayari kabebeshwa kila kitu. Wanapokwenda kumwangamiza, maana yake yeye inamwakilisha huyu mtu. Akifanya kosa, kulikuwa kunatakiwa sadaka ifuatwe pale. Kwa hiyo kulikuwa kuna utoaji wa sadaka wa kila siku, sadaka za asubuhi na sadaka za jioni, sadaka za dhambi na sadaka za kuteketezwa na sadaka ya amani. Kwa hiyo walikuwa wanatumia wanyama kama wawakilishi wao ili kusudi kufanya upatanisho wa Mungu na hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utoaji wa sadaka ilikuwa ni kitu cha kawaida kwenye Agano la Kale. Mtu amekosa anaambiwa alete ng'ombe, mtu amekosa anaambiwa alete mbuzi, mtu amekosa anaambiwa alete kondoo. Kwa hiyo ilikuwa ni agano la utoaji wa dhabihu ama la sadaka kwa ajili ya upatanisho na kwa ajili ya amani na kwa ajili ya makusudi mbalimbali ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Sasa Paulo anawachomekea hili kwenye Agano Jipya. Anawaambia sasa wanapaswa watoe miili yao kama sadaka, ndio ibada yao ya maana. Ndiye anaanza na watu waliokoka hivyo, watoe miili yao kama sadaka. Yule mnyama alikuwa akichukuliwa anapelekwa kwenye moto, moto unateketeza kabisa, tayari anafutwa yule mnyama. Kulikuwa kuna huduma za kikuhani ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye zile madhabahu, na sasa anawaambia watoe miili yao, maana yake wapeleke miili yao kwenye madhabahu. Kwa hiyo badala ya kuchukua mnyama na kumweka kwenye madhabahu ili yule mnyama ateketee, wao ndio wajipeleke wenyewe kwenye madhabahu. Maana yake wao yawatoe maisha yao yawe ni harufu yenye manukato mazuri. Kwa hiyo unaona, ukishaokoka Si tu kwamba kuna roho yako imezaliwa mara ya pili, lakini kuna ishu ya mwili ambao unatakiwa ubane pia, kama unataka kuona mambo ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Unataka kuona udhihirisho na uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa nisikilize. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanahusika na zoezi la utoaji wa sadaka, walikuwa ni makuhani. Na kwenye Agano Jipya kila mwamini aliyemwamini Yesu, Biblia inamuita ni kuhani na mfalme. Kwa hiyo na sisi ni makuhani. Utofauti wetu na wao ni kwamba wao walitoa sadaka za kawaida za wanyama. Sisi kama makuhani tunapaswa kutoa miili yetu. Tutoe miili yetu. Wewe kama kuhani unatoa nini? Unatoa mwili wako. Unayatoa maisha yako. Yanafanyika ni sadaka. Maisha yako yanakuwa ni sadaka mbele za Bwana. Ili Mungu anapoachilia moto kwenye maisha yako, maisha yako yanakuwa na harufu yenye manukato mazuri. Kwa hiyo ni ishara ya kujitoa, kujisalimisha kwenye madhabahu. Wewe unajua katika madhabahu ilikuwa ni moto unashuka. Na kadri unavyozidi kumwambia Bwana, ninatoa mwili wangu kama sadaka, ninatoa mwili wangu kama sadaka, ninakabidhi kama sadaka kwenye madhabahu yako, huwe na uhakika unafanya huduma ya kikuhani kwa ajili ya Mungu kuchukua na kumiliki maisha yako. Ili sisi, sio wewe unayemiliki, sio wewe unayeongoza, ni yeye ndiye anayeongoza. Si kwa kulazimisha, wewe ndio unapaswa utoe. Anasema itoeni miili yenu, sio Mungu atakuja kuwatolea. Ni jukumu lako wewe na mimi kuchukua miili yetu na kupeleka kwenye madhabahu ya Bwana na kumwambia Bwana, hii ni sadaka yangu mbele zako, ili Mungu apate kusimama kama mtawala wa vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa. Kwa hiyo kuna ishu ya kutoa mwili. Wewe unaona mwili unakusumbua, upeleke madhabahuni. Wewe unaona mawazo ya mwili yanakusumbua, peleka madhabahuni. Omba kwa imani, Mungu, huu mwili sasa ni shida, unafanya nisiyafanye mapenzi yako, unanifanya nisiyatii maagizo yako. Huu mwili una uadui na Mungu, kwa sababu mwili usipobanwa kwenye kona, si rahisi kuona vitu vya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, si rahisi. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Biblia inasema nia ya mwili ni uadui na Mungu. Mwili ukiuendekeza hauna jema hata moja utakaofanya la Mungu, hamna. Ukiwaambia mwili leo tunafunga, unasema sunge anza tu wiki na ukuja, tayari unakuletea vipingamizi. Ukiwaamsha kwa ajili ya kuomba, sema ungelala kidogo. Huu mwili umezoea luxury kiasi kwamba wenyewe hauogopi chochote, labda kama unataka kufa. Mwili ukiona, yani unatamani ukiamka asubuhi ukae tu, kama kukuletea vitu, wakusafishie vidole hapo, wakuletee chari hapo, wakuhudumie. Ile ukisikia kuna moto unawaka kwenye nyumba ndio unaogopa, unakimbia. Kwa hiyo siku zote mwili una uadui na Mungu, siku zote. Mawazo yake si mazuri, fikra zake si nzuri, wala nia yake si nzuri. Ndio maana Yesu alisema roho inaweza ikawa radhi, lakini mwili hautaki kufanya. Hautaki kwa sababu tayari una uasi ndani. Sasa hapa Paulo anatupatia tiba mojawapo ni kutengeneza maisha ya kukabidhi mwili wako kwenye madhabahu. Wakristo wengi wana maombi ya aina moja, wana maombi akishaomba naacha, akishaomba naacha, lakini ana ile consistency. Yale maombi ya Bwana, ninakabidhi mwili wangu kwa upya, ninakabidhi mwili wangu kwa upya. Hawana hayo. Na kwa sababu hiyo, wakati mwingine ukiangalia mwili wake, ukiangalia maisha yake, huoni mambo ya roho, unaona mambo ya mwili tu kwenye maisha ya huyu mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Hiyo makuhani wa Agano la Kale walitoa miili yao, makuhani wa ajabu walitoa wanyama, lakini makuhani wa Agano Jipya wanatoa miili. Mwambie mwenzako, peleka mwili wako msalabani. Mwambie upeleke msalabani. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Peleka mwili wako msalabani. Unataka kuona mapenzi ya Mungu, unataka kuona mambo makamilifu ambaye Mungu ameyafanya kwa ajili yako, peleka mwili msalabani, kwa sababu utakukwamisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo uwe na maisha ya kupeleka mwili kila wakati kwenye madhabahu ama msalabani. Naambia Mungu, nakabidhi mwili wangu, viungo vyangu, nakabidhi kila kitu changu kwenye madhabahu yako. Sasa unapokabidhi kwenye madhabahu yake, manake Mungu anataka utumie mwili kama sehemu ya ibada. Mwili unahusika na ibada. Sio roho, mwili unahusika na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiendelea unaweza kuwa naomba, mwili wangu ni dhabihu madhabahuni pako. Mwili wangu ni dhabihu, natoa mwili wangu kama sadaka. Yaani kama ambavyo unaweza kutoa sadaka hizi unazotoa hapa, jifunze kutoa sadaka ya mwili wako kwenye madhabahu ya Mungu. Usipojifunza hii Warumi 1 na 2 hutaweza kuona kitu. Kwa sababu hiyo imeanza na miili, kwamba lazima utolewe kama sadaka kwenye madhabahu ya Mungu. Amen. Alafu mbili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Hapo ndio kayuguyugu. Bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Angalia ya pili, amekuja, ameanza katika mwili. Alafu anasema wala wasifuatishe namna ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine anawaambia hivi, wala msifikiri au kuenenda kama watu wa ulimwengu huu. Msifikiri au kuenenda kama watu wa ulimwengu huu tulio nao. Ni kazi. Kama unataka uone Roho Mtakatifu anatembea na wewe kwenye maelekezo na viwango vikubwa vya mafunuo, hiki kama hakipo utakuwa kama ni chupa iliyofunikwa. Tukikusikiliza ni mawazo ya mwili tu, tukikusikiliza ni mawazo ya kutokuamini tu, tukikusikiliza ni mawazo ya kutokujua neno kabisa. Yaani uko kwenye kifuniko fulani. Anasema wala msifikiri au kuenenda kama watu wa ulimwengu huu wanavyoenenda. Kwa hiyo umetoa mwili wako kama sadaka. Hatua ya pili, usifikiri na kuenenda kama wa mataifa wanavyoenenda. Usiseme kama wao, usienende kama wao, usifanye vitu kama wao. Una sababu ya kuwaiga, una sababu ya kuwafuata, una sababu ya kuangalia wao. No, tukishaokoka tumebadilishwa namna ya mwenendo wetu na namna ya kufikiri kwetu. Usifikiri kama wao, usienende kama wao, usiige wanavyofanya, usitembee wanavyotembea, usifikiri wanavyofikiri, usiseme maneno wanayosema. Wewe umebadilishwa. Wakati wanasema hichi kitu hakiwezekani, sisi tunasema kinawezekana. Kwa nini? Kwa sababu Kiwango chetu cha kufikiri tunafikiri tofauti na wao. Na hapa ndio shida kubwa, kwa sababu watu wengi wanataka kuamua vitu kwa sababu wameona ndugu zao wanavyofanya, wameona jamaa zao wanavyofanya, wamesikiliza kwenye redio, wameangalia kwenye TV, ndio anataka aige vitu vyote. Usiende hivyo. Wewe sio ulimwengu huu, unawajibika kutokana na mawazo ya Mungu. Lazima ubadilishe unavyofikiri na unavyowaza, si kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Usiishi kama wao, usifikiri kama wao, usienende kama wao, usifanye vitu kama wao. Namna wanavyoona na tunavyoona ni tofauti. Namna wanavyoamini na tunavyoamini ni tofauti. Namna wanavyotegemea na tunavyotegemea ni tofauti. Watu wa dunia wakiona kitu wana hofu, lakini sisi hatuna hofu. Kwa sababu gani? Tunaye yeye ambaye alitushindia katika hilo eneo. Kwa hiyo kuna namna yao wanavyoishi na kuna namna yetu tunavyoishi. Kuna namna yao wanavyosema na tuna namna yetu tunavyosema. Kuna namna yao wanavyoenenda na tuna namna yetu tunavyoenenda. Tofauti kabisa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Biblia inakataza. Ndio maana nitakushangaa kama marafiki zako wanaokushauri ni mapagani. Hilo la kwanza nalishangaa. Huyo mpagani ambaye roho yake imekufa anakushauri nini? Anakueleza nini? Atakushauri lipi juu ya masuala ya Mungu? Angalia watu waliokuzunguka. Angalia watu ambao wewe una copy na kupaste kutoka kwenye kona ipi. Haijalishi wazazi hawakusaidii, lakini yuko mzazi ambaye ni Mungu. Amen. Lazima mawazo yako yabadilishe ili usiwe mtu wa kulalamika na kunungunika na kushutumu tu na kuachana na mambo hayo. Yatakuchelewesha, itaonyesha utoto ulionao na namna ambavyo unawaza kimwili na namna ambavyo utakuwa mbali kabisa na Roho Mtakatifu kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia habari za mtoto mmoja alikuwa anawaza vitu vya ajabu. Kwa nini Mungu babangu amekufa? Kwa nini Mungu rafiki yangu aligongwa na gari siku ya chuo kikuu? Hilo mawazo limeenda likawa inamletea shida mwenyewe. Mamake akanipigia simu nikasema ngoja nimpe zake. Nikamwambia uko chuo kikuu tena, yuko mwaka wa 3. Nilimwambia hivi, swala la babako kufa ni kitu kipya hicho ambacho unang'ang'ana. Okay, hata kama ukiwaza ndio solution. Ndio sasa umepata jibu. Nikamwambia mimi mtoto wangu mmoja alishafariki, baba sina, mama sina. Mbona sikai na kuanza kuyawaza hayo? Mbona sikai kuanza kuyafikiri hayo? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna watu wanakaa wanafikiri vitu ambavyo haviwasaidii kabisa, wala haviwasogezi kabisa, wala haviwavushi kabisa. Wanang'ang'ana na hivyo vitu, hiyo station wanakaa ilikuwaje, ilikuwaje, ili iweje? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi nimepata kazi wala sikuwa na baba. Baba alishafariki, mama hata ajui. Mimi nimepata kazi mimi kama mimi na Mungu amenisaidia na kaka yangu. Sikutegemea baba, sikutegemea mama, sikutegemea ndugu. Hatukuwa hivyo, ilikuwa ni sisi kama sisi kwa msaada wa Mungu. Wale watu ambao akili zao zimewekwa kwa wazazi na ndugu na msaada, wana matatizo kwenye kichwa. Uwezo ukawa na imani huku bado ukawa unaangalia kuna mtu mwingine anaweza akafanya na anaweza asifanye, lakini wale tumaini lako uliweke kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunawaambia karibia kila siku kila siku kwamba toa macho kwa watu, weka macho kwa Mungu. Uweze hapo hapo unamwangalia Mungu na unaangalia watu, haviendi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukijifunza kuwa na stamina ya hivyo, utaanza kuona kidogo kidogo Mungu anakusaidia na anajidhihirisha kidogo kidogo. Hatua kwa hatua unaanza kuona upenyo. Hatua, kwa sababu huwezi hapo hapo unaangalia juu na hapo hapo na macho yako yanatakiwa yaangalie huku yasiangalie huku. Walivyoambia waangalie nyoka wa shaba, hawakuambia tena waangalie mazingira, waangalie huku. Hata kama kuna vitu vinapiga huku, lakini wao wamwangalie Mungu peke yake. Ni zoezi na maamuzi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwamini Mungu. Kumwamini Mungu sio kuamini watu. Kumwamini Mungu ni Mungu na neno. Kumwamini Mungu ni Mungu na neno. Haijaweka watu, haijaweka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naambia lazima wabadilishe kuwaza kwao, lazima wabadilishe kufikiri kwao, lazima wabadilishe kutafakari kwao, kunia kwao. Anazungumzia hapa lazima kubadilishwe. Alafu pakibadilishwa, anasema ndipo wataweza kuona mapenzi ya Mungu yaliyo mema kwao na makamilifu na kupendeza. Hawajabadilisha hiyo, hawezi kuona. Mkifanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu na ya kupendeza. Wale ambao wamebadilishwa fikra zao ndio wanaweza wakaanza kuelewa na kuyathibitisha yale Mungu anayotaka kutoka kwao, hayo mambo yaliyo mema, haya mambo yanayompendeza Mungu na haya mambo yaliyo makamilifu. Hauwezi ukabadilisha fikra zako, huwezi ona hivi vitu. Utakuwa unawaza namna ambavyo wazazi wamekutelekeza, lakini huwazi juu ya Mungu anachowaza juu yako. Yaani wewe utabaki na huko kwingine na huwezi ukaona upenyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua tunazungumzia imani. Imani tafsiri rahisi ni riski. Ni riski, kujihatarisha. Na hiyo ndio watu wataki. Na hiyo ndio watu wataki kufuatilia. Macho yao, mawazo yao hayajawa connected na Mungu, yako connected na watu. Bwana Yesu asifiwe. Nia, mawazo yakibadilishwa, ndipo unapoweza kujua mapenzi ya Mungu. Maanake Mungu anawaza, anataka nini kutoka kwako? Hayo mambo gani Mungu yanampendeza? Hayo mambo gani Mungu ni makamilifu kwako? Tuko sawa? Tuko sawa? Nimeona wakati mwingine, kwani sinaona kuna tumeweka mlango huo karibia 200,000, si laki ngapi, si 500,000, lakini hamkuchangishwa. Nilisimama tu kumwamini Mungu. Nisimama tu kumwamini Mungu. Silengi mfuko wako, siangalii mfuko wako. Namwangalia Mungu. Tuko sawa? Tuko sawa? Usipojifunza hatua kwa hatua hivi vitu, kuna mahali utafika utakwama. Kwa hiyo mawazo yaliyobadilishwa ndio mawazo, kupitia mawazo wanaweza kujua, Mungu anataka hivi, Mungu amepanga hivi, Mungu amekusudia hivi kwa ajili yangu. Huna hayo, sio rahisi kuona. Hutajua Mungu anachowaza juu ya ndoa, hutajua Mungu anachowaza juu ya familia yako, hutajua Mungu anachowaza juu ya maisha yako, hutajua kabisa. Kwa nini? Hujaamua kufikiri. Kilichowakwamisha Israeli kuingia Kanaani, fuatilia, yalikuwa ni mawazo yao. Kwa nini? Walijiona ni mapanzi, Walijifikiri, waliona hawawezi, waliona yale majitu atakufa. Pale pale ikatengeneza maneno, na maneno hayo yakatumika kama tanzi kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tunapo ni shida kubwa maisha ya watu na mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana nimekuambia kumkaribisha Roho Mtakatifu katika mawazo yako. Hichi sio kitu cha mara moja. Tengeneza mazingira, unataka kuona mabadiliko hapa sana. Hayapo hayo, Roho Mtakatifu anakuwa kama mpenzi msikilizaji ama mtazamaji, anakucheki tu. Sasa kwa nini nimesema kumkaribisha Roho Mtakatifu katika mawazo yako? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu halazimishi mtu. Kitu kama hukitaki hakifanyi. Kitu kama hujaonyesha nia hakifanyi, halazimishi. Ni mpaka uhitaji msaada ndipo naye anakusaidia. Wewe ukishaona mawazo yako yanaenda kama hivi, yako juu, hayana ustaarabu, mawazo ukilinganisha na neno la Mungu ni mawazo ambayo hayana hivi. Wewe jifunze kumkaribisha Roho Mtakatifu. Yeye ana mawazo yake mazuri kwa ajili yako, kubadilisha hali yako na kutengeneza maisha ya ushindi kwanza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama umuhitaji atakuwepo hapo anakuangalia. Pamoja na kwamba yuko ndani, kama umuhitaji atakuwepo hapo anakutazama. Kama umuhitaji atakuwepo tu hapo amenyamaza kimya. Ni lazima umuhitaji ndipo na yeye apate kuonyesha msaada. Kuna maeneo mengine Biblia inasema Yesu hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao, si ndio? Maana yake kumbe kuna kitu ambacho hawa watu walipaswa kuwa nacho ili kuvuta msaada wa Yesu uwe sio wa kulazimisha kwenye maisha yao. Una haja ya kuponywa, unahitaji msaada, pale pale msaada utakuja kwa sababu una uhitaji. Unaweza ukafa, yuko hapo hapo anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kitendo cha maombi ni kitendo cha kuhitaji msaada. Ni tendo linalohitaji msaada. Mungu, nahitaji msaada wako. Roho Mtakatifu karibu kwenye mawazo yangu. Roho Mtakatifu karibu kwenye fikra zangu. Roho Mtakatifu karibu kwenye akili zangu. Waza wewe ndani yangu. Kama hauna maisha ya hivyo, tutakuona roho iko maili mbele, nafsi iko tinde, haijafika hata Shinyanga. Nataka nimuone Yesu, na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake. Mbona upige ni zaidi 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Jamani, mawazo hayajabadilika, maisha yako hayawezi badilika kabisa. Omba unavyoomba, funga unavyofunga, garagara unavyogaragara, kama maisha yako mawazo hayajabadilika, hauwezi ukabadilisha maisha yako. Alafu Mungu anatumia mawazo sana. Dakika chache kabla hajaingia yule kijana, hebu simama. Hajaingia hapa. Sasa ameingia sasa hivi hapa. Naendelea kuhubiri, ghafla nikaja Wazo lake sijamuona, alafu ghafla nashangaa naingia yuko hapo. Sasa unakuta mawazo yako changanyikeni, inawaza sufuria, inawaza matikiti maji, yani kichwa kiko hivi, yani changanyikeni, huwezi daka kile cha Mungu, huwezi. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na ni mara nyingi naweza nikawa nawaza juu ya jina la mtu, alafu nashangaa natokeza nakuja hapo. Haya ni mawazo yaliyozoezwa kujua hichi ni cha Mungu, hichi hapa anataka kuleta. Usipojua, nabii atakwambia hoya, nimeona. Kwani njia ni si mawazo tu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo lazima ujifunze kubadilisha. Ndio maana nasema mawazo yake si mawazo yetu, ni tofauti kabisa. Yaani inapofika sehemu ya mawazo yake na yetu ni vitu viwili tofauti. Tena anasema ni kama ambavyo mbingu ilivyo mbali na nchi, ndivyo hivyo hivyo, ana mawazo tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima ujifunze kumkaribisha. Amen. Wakati kabla ya dhambi Mungu alikuwa anamtembelea mwanadamu hata bila mwaliko. Wanapiga story, akishamaliza Mungu anarudi tena huku kwake. Lakini baada ya dhambi, issue ya Mungu kuja kwa mtu sio automatic. Issue ya mtu kumsaidia, Mungu kumsaidia mtu sio automatic. Inahitaji uonyeshe haja, uonyeshe haja. Ndio maana anasema nanyi mtakwenda kuniomba nami nitatenda, mtanitafuta nami, unaona, nami nanyi nanyi nami nanyi nami. Manake lazima uonyeshe uhitaji, ndipo Mungu aje akusaidie. Unaona hakuna haja ya kumtafuta Roho Mtakatifu, kaa hivyo hivyo, hawezi akaja akakulazimisha. Ni mpaka uonyeshe nia ili aje akusaidie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana kila siku Roho Mtakatifu, karibu, chukua nafasi kwenye fikra zangu, chukua nafasi kwenye akili, chukua nafasi kwenye kumbukumbu zangu, chukua nafasi kwenye nia yangu. Waza wewe, control mawazo yangu, kwa sababu ni mlango ulimwengu wa roho unatumia sana kuwasiliana na mtu. Nataka nimuone Yesu anizidi kumfahamu, anenapo kitabuni kujidhihirisha kwa zaidi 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 zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake naye wokovu wake. Sema Roho Mtakatifu, karibu kwenye mawazo yangu, karibu kwenye mawazo yangu, chukua nafasi, uyaongoze maisha yangu kupitia mawazo yako ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kuchanganyikiwa, kichwa kinaenda hivi, imetokea tukio tu kidogo umesharuka. Ni maisha yenye shida hapa. Amen. Na ndio kazi nataka niwafundishe namna ya kushirikiana na huyu Roho. Sio kwamba hatupiti kwenye magumu, tunapita, lakini kuna namna fulani ya kupita bila kuogopa, ya kupita bila kuhofu, ya kupita ukiwa na matarajio makubwa kwenye maisha yako ya kwamba Mungu atafanya.
Ndio maana huwa sipendi sana mimi maisha ya confusion. Yaani kitu ambacho kinataka kunisumbua kichwa sana, huwa sikitaki. Yaani sitaki akili ni download vitu ambavyo vitasumbua kichwa. Kwa sababu ni mlango mkubwa wa ulimwengu wa kiroho katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Andika hivi: mawazo ni mlango muhimu sana wa kiroho katika maisha ya mtu. Huu ndio umebeba mabadiliko. Mawazo ni mlango muhimu sana wa kiroho katika maisha ya mtu. Mawazo ni mlango muhimu sana wa kiroho katika maisha ya mtu. Tumeona si rahisi kubadilisha maisha yako bila kubadilisha mawazo yako. Tumeona ulivyo ni matokeo unavyowaza. Yaani unavyowaza ndio ule mtiririko wa unavyowaza. Unavyowaza haiwezekani, unavyowaza sitazaa, unavyowaza sitafanikiwa, unavyowaza ulivyo ni matokeo ya namna unavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Vipi, mbona hakuna utulivu hapo? Kuna Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, unaweza ukaomba ripa pa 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 masaa mawili ukapaka na kushauti ukagaragara, kama mawazo yako hayajabadilika unapoteza muda. Hutaona changes, hutaona mabadiliko, hutaona mageuko yoyote, hutaona. Na wala hutaweza kumsikia Mungu vizuri kwa sababu anautumia sana huo mlango sana. Na ni eneo ambalo adui anapambana nalo mchana usiku kuhakikisha kwamba mawazo yako yanakosa utulivu, mawazo yako yanakosa usikivu, yaani inakuwa ni changanyikeni fulani hivi. Anakuzuia pakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio umuhimu ambao Roho Mtakatifu anatakiwa kwenye mawazo ili apate kuyaongoza. Okay, unaweza ukasema namna gani? Nasema Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi unilaza, na kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Unataka kuongozwa na Roho, lazima pabadilike hapa. Hawezi ukawa huko unaomba unategemea uponyaji, huku unawaza ugonjwa. Unategemea kuinuliwa, huku unawaza kushindwa. Unategemea Mungu akufanikishe, huku unawaza vitu tofauti. Hiyo ni nyumba iliyogawanyika. Nimesemaje Mama Venture? Nimesemaje? Nataka niwe shujaa, nataka niwe baba, unitumie kwa matendo makuu. Huku nawaza, hey, itawezekana kweli? Baba badilisha kwanza unavyowaza, ili maneno yako na mawazo yako viende sawa mbele za Mungu. Tuko sawa? Mimi nawafundisha maisha ya kiroho na namna ya kumove na kushinda kila aina ya obstacles nyingi. Huwezi ukawa unawaza magonjwa alafu unaomba uponyaji, huku unawaza kushindwa, huku Unaomba kufanikiwa. Au navyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tuko sawa? Tuko sawa sawa. Kwa hiyo mawazo ni mlango muhimu sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua umuhimu wa mawazo yetu, maana ni mlango unaoweza kumzuia Roho Mtakatifu au kumruhusu Roho Mtakatifu. Elewa sasa hapo. Huyu Roho naye akishaona mawazo ulionayo ni makorokoncho, anakaa pembeni kwenye ule mlango. Anabakia ni mgeni mheshimiwa, anakucheki tu. Hata kama unaangamia, hamna mabadiliko utakayaona. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Umewahi kujiuliza, mtu anaomba lakini amejaza mawazo ya hofu, amejaza mawazo ya uchungu, amejaa mawazo ya kutokusamehe, amejaza mawazo ndani yake kuna kelele zisizokoma kwenye mawazo yake. Kelele zisizokoma, yani anaruhusu ili eneo lichukue hiki, lichukue hiki, lichukue hiki, lichukue hiki, lichukue hiki. Roho Mtakatifu akishaona mawazo ya mtu yametembea na waza ni maswali, mawazo ya uchungu, mawazo ya hofu, mawazo ya kutokusamehe, mawazo ya kelele zisizokoma. Kuna makelele kelele huku, sio hapa, huku kuna makelele yasiyokoma kwenye nafsi yako. Roho Mtakatifu anabaki kama mgeni mheshimiwa kwenye malango hayo, wala haingii ndani. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ndio maana anasema mfanye upya nia zenu, badilisheni kuwaza kwenu, ndipo mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu na ya kupendeza. Usiruhusu tu kila mtu analeta mawazo ya ajabu ajabu unayapokea. Mawazo ya kushindwa ndio umeyajaza, mawazo ya hofu ndio umeyajaza, mawazo ya mashaka ndio usiruhusu hivyo vitu. Ni mtego kwako kumzuia Roho Mtakatifu kufanya kazi na wewe. Hata kama utaomba kama Elia, hata kama utabinuka binuka kama nani, lakini hutaona mabadiliko kabisa. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Jamani, Mungu anafanya kazi sana kupitia mawazo. Amen. Jana nimekaa kwenye kiti masaa mengi, huku naendelea usiku, afu baadaye likaja wazo. Kuna binti moja anakaaga huku, pigie simu muulize anaendeleaje. Nikampigia simu, kaongea naye kidogo tu, baadaye nikaacha. Baadaye nikampigie tena simu akuonyeshe utofauti wa sasa na alivyokuwa. Alitoa ushuhuda, nikashangaa. Tuna shuhuda nzito ambazo nilishangaa. Alisema cha kwanza, alipokuja alikuwa kama amesharudirudi nyuma, lakini kila wakati nikiwa nikiongea naye, nikihubiri, ninamgusa. Ninapoita watu wakuja mbele, anagoma. Anasema nimeenda hivyo siku ya siku nilikuwa naombea, na kumbuka baada ya mwisho nilimwambia, nilisema atakayeguswa na kitambaa, nilikuwa na kitambaa tu cha mkononi. Anasema nilimfuata, Alafu alikuwa ameweka mkono kwenye kichwa, nikautoa. Alafu nikachukua kile kitambaa nikamwekea. Alikuwa amepoteza mzunguko wake wa hedhi kwa miezi 6. Alipofika nyumbani kila kitu kikaa sawa. Yeye anasema alishangaa amepigwa kama na shoti. Alafu mambo yakawa sasa, baba, ninashangaa. Ehe, kingine nini? Anasema nilivyokuwa nakuja kanisani, alikuwa anafanya kazi kwa Wachina, wakamfukuza. Kaambia nikupigia simu Jumapili unasema huko kanisani kufanya nini? Akafukuzwa ile kazi. Akamwambia Mungu ana amani, yani ujaji wake wa kanisa unamtengenezea amani. Kwamba akamwambia Mungu, kama hiyo ni kazi yangu nitairudia, lakini kama sio kazi yangu ikufirie huko. Anasema kilichofanyika alishangaa. Amekaa kama mwezi, wiki kama 3, yule Mchina anampigia simu, yule tuliyomweka hapa afanye kazi ameshindwa, rudi kwenye kazi yako. Chapie Bwana Yesu makofi. Alizungumza mambo mengi mengi, lakini hilo wazo la kumpigia simu lisingekuja, ningejua hayo. Unamwona anakuja kanisani anaondoka, anakuja kanisani anaondoka, anakuja kanisani anaondoka. Ninakupenda, ninakupenda, mimi sina mwingine kama wewe Bwana, mimi sina mwingine kama wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usipojifunza hivi vitu ukafikiria vinajitokeza tu, hutaweza kusikia sauti ya Mungu, hutaweza kujua anavyoongoza. Amen. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Ndio maana nimekwambia ni muhimu mruhusu Roho Mtakatifu aongoze mawazo yako. Amen. Mkaribishe kwenye mawazo yako kila siku. Kila unapoanza kuona kuna changanyikeni hapa, kuna mvurugo hapa, mkaribishe Roho Mtakatifu. Anachotaka uwe na utulivu na amani kwa hapa. Lakini kukitokea matukio ambayo ndani yake anahamisha kufikiri kwako na kuwaza kwako, yanakupeleka mbali, mawazo ya uchungu, hasira, kutokusamehe, anakaa pembeni. Amen. Anakaa pembeni. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Anakaa pembeni. Yupo unaye, lakini anakaa pembeni. Hafanyi chochote kile, kwa sababu hujatengeneza mazingira ya yeye kukusaidia. Amen. Anayo mawazo ambayo sio mawazo yako. Anazo njia ambazo sio njia zako. Nayo maisha ambayo anataka yawe ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ana namna ya kukutunza. Anajua mfukoni una shilingi ngapi. Anajua maisha yako zaidi ya wewe unavyojijua, na anao mpango wake kwako ambao ni mzuri. Anachotaka tu ni kwamba mwende pamoja. Usimchukulie kama kitu, usimchukulie kama nguvu, usimchukulie tu kama wingu, mchukulie kama mtu ambaye yupo kwa ajili yako. Tengeneza mazingira ya kukusaidia. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Nilimwambia wakati mmoja nilikuwa na vita sana kazini. Alafu ni kama kichwa changu kikawa kama hakieleweki. Alafu nakawa natembea kwenye hofu.
Natembea kwenye hofu kubwa. Alafu nikamwambia siku moja Yesu, nikamwambia Yesu, haya maisha ninayoishi ya hofu sifiki mbali. Aliniambia pale pale, kipimo cha uhuru wako ni ufahamu wako. Manake nimeruhusu mawazo ambayo sio mawazo yake, mimi nakaa ninayawaza kwa kuyarudia rudia, kwa kuyafikiri fikiri, kwa kuyatafakari tafakari. Kwa hiyo nashindwa kuwa uhuru kwa sababu ya hapa rohoni na Roho Mtakatifu, lakini ndani ya mawazo nafungua mlango. Ndio maana akawa anawaambia wabadilishe kufikiri kwao, ndipo wapate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu. Siwezi nikawa naomba rapa kari ya mayanda, Mungu ninaomba uniponye, huku ninawaza magonjwa. Mungu ninaomba uniinue, huku ninawaza kushindwa. Havitafanya kazi. Ni mji uliogawanyika huu. Na ndio Ibilisi anataka watu hivyo hivyo. Unaomba analeta wazo, fulani anakudai, ili usiconcentrate kwenye ambacho Mungu anataka. Jamani, mimi nimeona hata issue ya uchumi kabisa. Nimeona milango ya pesa inafunguka. Nachowaza, nachoambia, nawazaga tu hapa katika mlima wa Bwana itapatikana. Mungu atafanya. Atafanya fanyaje? Hilo sio langu, lakini atafanya. Wakati ninawaza sasa pesa za tiles hapa, wakanishauri kwamba sio tu tiles, weka kama carpet hivi. Nawaza napataje hela? Napataje hela? Nafikiri, naangalia. Sijakaa sawa. Baba, nimetoka sehemu fulani nimekuja, kesho tuonane. Ninakwenda kuweka wakfu kiwanja changu, nataka wajenge. Kuna sadaka yangu. Si ile imeshapatikana hapo. Sio ya kula. Mimi pesa nyingi ninazofanya nawekeza. Najua kuna wakati wa kuvuna. Haijakaa sawa, napigiwa simu kutoka sehemu fulani. Wewe, umeona hiyo simu kutoka Dodoma? Akasema simu kutoka Dodoma inataka nini? Akaeleza. Nikaona tena nini njuru. Akafikia nina hela sana. Sina hela, hela Yesu anazo. Amen. Anaona moyo wangu. Na hapo nikasema okay, sasa kama nikipata hizo pesa za Dodoma, ninawaza PC kubwa kwa ajili ya kuchukua matukio, ninawaza kutengeneza mazingira nikipata pesa, sio kwa ajili yangu. Pale kwangu nimeshindwa hata kujenga, lakini pesa ninayoipata nilitenga hela kabisa ninayopata naleta. Kwa nini? Nimeamua kuwekeza kwa Mungu. Ninajua kuna wakati nitavuna. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inanionyesha mawazo yangu yako sawa mbele za Mungu. Amen. Fikra zangu ziko sawa mbele za Mungu. Watu wa mwili huwa wanafikiri kufurahisha mwili. Mzee hapa anapata milioni 5 ataanza kwanza, nafikiri niende da kwanza nikatanue kwanza hapa. Lakini mkinipa milioni 5 haraka haraka ninaangalia hivi kanisani pale hakuna kitu. Kuna nini? Ile sofa tu nibadilishe, liwe la wageni liko huko. Hii tutafute sofa nyingine classic. Unaona mawazo ya mtu wa roho na mtu wa mwili. Mtu wa mwilini anawaza kula bata, afurahishe mwili. Mtu wa roho anawaza Mungu anataka nini katika hicho. Chapie Bwana Yesu makofi. Tuko sawa sawa? Huo ndio tofauti wa mimi na Eliza. Ila Mungu anamsaidia. Sababu juzi nikamwambia wewe sasa nataka hela ya fundi hapo. Nikaanza kwa kumdanganya danganya, nikamwambia bwana unajua akatoa hela ndio tukalipa fundi hapo. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Kuna wakati baraka zikija utazikimbia, lakini lazima kwanza upande. Amen. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Panda kwenye maombi, panda kwa njia ya panda, acha kwa rugumi haikusaidii, kwa sababu Kanuni mojawapo ya kutoka kwenye umaskini ni maisha ya utoaji. Asije akakudanganya mtu utaomba peke yake. Asije akakudanganya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mkabidhi Roho Mtakatifu mawazo yako ayadhibiti. Amen. Mkabidhi mawazo yako ayadhibiti. Mkabidhi mawazo yako ayadhibiti. Ukiacha yanarukaruka, huwe na hakika utachelewa kwenye vingi. Mkabidhi ayadhibiti. Ayadhibiti kuwaza kwako. Nimesema ni eneo ambalo Mungu analitumia sana